Watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wa World New Salvation, na washukuru sana kwa kuzidi kusubscribe katika channel hii, na nikushukuru sana wewe unayepata injili hii na unasambazia mwenzako ili aipate. Unapofanya hivi, Mungu wa mbinguni atageuza macho yake na kutazama nani huyu anayesambaza injili yangu, na atakubariki, na lazima akubariki. Nasema hivyo nikiwa kama mtumishi wa Mungu, lazima Mungu akubariki. Hakuna vile unaweza fanya kazi ya Mungu alafu ukalipwa vitu ambavyo haviko. Sisi ni wana wa ufalme, tunapotumika tunabarikiwa. Mungu akubariki sana, na niwashukuru wale wote ambao wanatumika na kuhubiri injili ya Mungu. Wale wazee wote ambao wamehubiri injili, sisi tukaokoka, Mungu awabariki na waongeze miaka zaidi, mukazidi kutazama jinsi matunda yenu nayo yanapofanya kazi. Mungu awabariki sana. Abariki wachungaji wa Kuria, abariki Wajaluo, abariki Kenya mzima, wachungaji ambao wako wote, Mungu akawabariki na awalinde sana na waepushe na maovu, msije mkamalizia kwa aibu. Mungu awabariki. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Amen. Acha tuingia katika somo letu la siku ya leo. Tutakuwa tunaangalia kipengee fulani katika hekalu. Maana katika kanisa twaweza kuwa tunafanya vizuri, lakini shetani naye amekuja na mbinu ya kutaka kugeuza ile injili pole pole pasipo Mkristo we kujua na kugeukia kuzimu. Kanisa linaweza kuwa linafanya mambo yote vizuri, kila kitu vizuri, lakini shetani naye anajua. Unajua kitu kimoja ni kwamba shetani huwa anatumia kile kitu napenda, ile sehemu huko shetani huwa anakuja. Kumbuka Yesu akiwa katika jangwa, akiwa amefunga siku 40, shetani angeogopa pale, lakini pale ndipo shetani anapoenda. Anajua kweli kabisa Yesu amefunga siku 40 na ako sambamba na Mungu, roho yake na ya Mungu zimeconnect na ako na nguvu za Mungu. So hangeenda kumjaribu katika vitu vingine. Anamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza. Yaani everything anamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Ni jaribu la tatu tu ndio alilomwambia niinamie kwa hivi vyote, lakini hivi vitu vingine viwili alikuwa anamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. So alitaka kumjaza ile kitu ya kusema, si mimi ni mwana wa Mungu, wacha nifanye ili kuprove kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Na shetani alitaka Yesu approve, ile tu kutaka kuprove ndio Yesu aanguke, lakini Yesu alihepa hiyo mtihani. Akamwambia no, haipaswi kumjaribu mwana wa Mungu wako. Hupaswi kujaribu Bwana Mungu wako. So shetani anatumia ile sehemu unapenda. Akiona unapenda Mungu sana, anakuja in forms of God. Anakuongelesha pole pole kama Mungu. Anajaribu kukupeleka pole pole. Mwisho wa siku atakuiba tu. Sawa? For example, tunataka tuongelee jinsi ambavyo roho ya Jezebel imepenyeza kwa kanisa hadi kuanza kuabudiwa. Sawa? Maana Jezebel anawakilisha washerati na uzinzi. Jezebel ni mama wa uzinzi na washerati. Sawa? Na ndio maana ukiambiwa saa hizi mtu anaota ndoto za baharini, huyo mtu na uzinzi ni kitu moja. Jezebel anaishi baharini, lakini amepenya, amepenya, amepenya. Ametoka katika bahari, anakaa katika kanisa. Tena anakaa katika madhabahu. Najua saizi unashangaa, lakini roho ya Jezebel iko miongoni mwa Wakristo wengi katika kanisa. Acha nikushangaze. Tusome Ufunuo 2 mstari wa ngapi? Ufunuo 2 mstari wa 20, wa 19 hadi 20 nasema, nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini, Bible inasisitiza na kusema lakini, nina neno juu yako. Neno gani hili? Ya kwamba wamuridia yule mwanamke Yezebel, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapotosha, na kuwapoteza ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. This is a spirit, not a lady. The way amewekwa hapo ni jina la mtu, lakini hii ni roho. Hii ni roho ya uzinifu, ya uzinzi. So hii roho imeingia katika uzinzi, maana mwanzoni iliingia katika taifa kwanza hapa Kenya, ikaingia kwa mtu aliyesema my dress is my choice. Ikakuja ikasema you can worship anyhow, you can worship any. So hii roho inakuja polepole kwa makanisa. Hata yale makanisa yalikuwa dhabiti kuzuia hata mavazi, kuangalia mtu akifanya uzinzi anatengwa, mtu akifanya vituko vya uzinzi anatengwa, anapewa nafasi kwanza. Hata hizo kanisa zilikuja zikalegeza. Maana ukimuonya mtu usivae hivi, ukimtenga mtu kwa sababu ya uzinzi, mwisho wa siku haendi kanisa hili, anatafuta lile linaruhusu hizo, anaenda hapo. Na wachungaji wengi, wengi hawajataka kupoteza mshirika hata mmoja. You see? Maana anaona huyu mshirika anatoa sadaka. Je, nikimwambia avae tofauti na vile anavyopenda, je, sadaka itakuja? So watumishi wengi tumenyamazia hili, lakini ni mbinu mojawapo ya kuleta roho ya uzinzi ndani ya kanisa. Watu wanafanya uzinifu kwa madhabahu. Utakuta kiongozi wa kwaya analala na muimbaji, waimbaji wanakulana humo humo, watu wanafanyana vituko humo, mshirika anacheza na mzee hata wa kanisa anafanya hivi. So the church church imekuwa bar station. Kanisa limegeuka kama bar. Unapoketi pale katika mlango wa kanisa siku ya Jumapili, watu wakija wakiingia hapo, utajiuliza hapa kuna bar ama kuna kanisa. Kitakacho kushtua kwamba hiyo ni kanisa ni vile ni mdundo wa kibodi unachezwa. Na hizi mitindo ya kibodi kuchezwa, mingine saa hizi inachezwa mbinu za kidunia. Nyimbo zinachezwa kanisani za kidunia. Kuna gospel fulani zingine ambazo si za Mungu, zinataja Yesu lakini hazina Mungu ndani yake. Maana kuna sehemu Yesu alisema sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia. Na kuna wengi watahubiri Injili lakini sio hiyo. Maana hata Yesu anasema nitawaambia siwajui. So time imefika ambayo lazima uchunguze kile unachokisikiza, ile injili unayosikia lazima uichunguze. Maana uzinzi umeingia pole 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 pole. Siku hizi watu hawaogopi jinsi ya kuvaa. Ukienda kanisani utakuta mwanamke amevaa miniskirt akuota, amevaa kitu kama handkerchief na anaingia church. Anapofika pale kanisani ako na kanga, atavuta kanga, atafunika miguu kwa sababu watu wengine wako hapo wamevaa vizuri.
Kwa nini jiulize, je, mtu umevaa vizuri unatafutana na kanga ya nini? Ukiona mtu yeyote amevaa na anajishuku anatafuta kanga kuvaa, ile roho iliyo ndani yake inamwambia sasa ni wakati ufiche kidogo. Na akiona mchungaji hana shida, anaachiliaga. Wachungaji wengi wameanguka si kwa sababu wangeanguka, si kwa sababu ni wazinzi, ni kwa sababu hii roho ilikuja ikawashinda. How comes unaweza kaa na mtu akiwa uchi na wewe ni mwanaume na unakula kila siku, alafu senses zisiamuke? Huyo shetani si atakuingia tu. Huyo shetani aliyekwambia unyamaze usikemee huyu, huyo huyo ndiye atakaye kutesa. Lakini the time unaamuka unauliza what kind of dress umevaa wewe, hii ni kitu gani umevaa, hiyo roho haitakuingia. Sasa wachungaji wengi tumenyamaza tu, we are holy before the members. Na tukipata nafasi tukiwa na huyu member mmoja, hatui holy, tunaanguka na yeye. Maana kama msichana kamekuja kwa ofisi yako kakiwa uchi, kana kuonyesha hapo mapaja, mwisho wa siku hautakashauri, utaanguka nako. Utarudi tu kwa madhabahu kuhubiri. Utahubiri injili hapo, utaendelea nayo. So what I mean ni kwamba lazima kila kitu kichunguzwe, iwe ni nyimbo. Unaonaga watu wanafinya viuno. Vijana siku hizi wameamka vitu vingine, wanavaa usuruali vingine vunaobana. Spirit ya magei ya ndoa ya kuunganisha watu wanaume kwa wanaume kuoana zimeingia hadi kanisani. Hizo suruali zinafungwa zinafika katika, zinabana kama wanawake na zimefika kwa matako chini, zinafanya nini? Nikwambia vijana wengine, I'm ready to be used. Hakuna vile mchungaji unaweza ruhusu hiyo kwa kanisa alafu niambie hakuna uzinzi. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya hiyo. Ukitazama vizuri hata nyimbo zinazochezwa katika kanisa, wanawake ambao huwa wamevaa vile vinguo vya kuwabana, uimagine anapoenda pale mbele kucheza sifa, ushaona mtu huyu anainua mikono? No, chunguza sana, maana ameshabana kiuno, anainua mikono eti haleluya, anaimba nyimbo za kuinua mikono wapi? Je, umesha uchunguzi uone hawaimbi nyimbo za kupigia Mungu makofi? Wanatafutaga ile nyimbo ambayo itachezesha kiuno. Na niulize, ni wapi uliona watu Bible inasema watu wakachezesha viuno vyao, Mungu akashuka. Kwanza Bible inasema linda viuno vyako. So kiuno ni cha muhimu. Unapoenda pale mbele na kukizungusha hivi, wanaume wote akili zao zinaamukaga fast. Akili za wanaume ni akili za utafutaji. Yaani akili ya mwanaume kila nyakati ni akili ya utafutaji. Inapoona kiuno kinazunguka, macho yakiona tu kiuno kinafanya hivi, inatafuta ni kitu gani iko hapo ndani. So ndio unaona wanaume wengi wanakuja kanisani, mwanaume anaweza lia leo, unamuombea anaokoka. Unasema huyu mtu amelia kabisa, hata anguka tena katika dhambi ya uzinzi. Akitoka tu kwa mlango ameshaanguka tena. Tena kesho ni hivyo hivyo. Tena kesho ni hivyo hivyo. So mwisho wa siku anasema mimi nimechoka, afadhali nikae huko nje, sitakuwa nakosea Mungu kila siku. Nimeongea na wanaume wengine sana, wananiambia ni kwa sababu ya kuanguka anguka every time. Maana unakuja kanisani unategwa, unakuwa huko nje unategwa, ni wapi utakimbilia? Wewe mwanamke unayevaa mavazi ya uzinifu, wewe ndio unayeliharibu kanisa. Maana Hata ukisoma katika Mithali, acha nikusomea hapo. Mithali ngapi? Na kitabu cha Mithali hapa. Mithali, takusomea Mithali 7:10. Mithali 7:10 inasema, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Mavazi ya kikahaba. Na mama wa makahaba ni Jezebel. Huyo ndio mama wa makahaba. So huyu Jezebel anajua kuweka roho ndani yako, utavaa mavazi yanayotafuta wanaume. Unakutaga hata mama ana mvi, amevaa nguo zingine zimekuja hapa, zimetobolewa hapa mabega. What kind of cloth is that? Hiyo nguo imetoka kuzimu na mshonaji wake ni Jezebel. Mwingine nguo unafaa, mumamu unafaa kufunga shati lako lifike hapo. Lakini mumamu unakuta umefunga shingo ndio linaanzia hapa, linapita kwa matiti huku, unaonyesha matiti ya nini? So what? Siku ingine tukawa tunajadiliana na mtu, namuuliza, je, tunaangalia TV? Kwa tunaangalia TV. Wanaume akatokea. Kila mwanaume anayekuja amefunga tai yake mpaka huku juu. Amevaa soksi na viatu vizuri. Yaani sehemu inayoonekana ni hapa na mikono hapa tu, viganja vya mkono. Sehemu zingine zimefunikwa vizuri. Kawa na wanawake wengine, wanawake waliokuwa wanafuatana na yeye, nguo ziko huku, migongo hakuna nguo, kengine kamefunga tu kiuno, ni kama sijui nisemeje, kanakaa kama kahandkerchief. Sasa nikamuuliza kwa nini sasa dunia leo hii ipewe ruhusa kwamba kila mtu mwenye anataka kukaa uchi akae uchi, mwenye anataka kukaa avae nguo avae. Ni akina nani watakaa uchi? Ni wanawake. So roho ya uzinzi imeingia watu, na hii roho imepenya mpaka kanisa, na wachungaji mmeikubali. Najua kuna mchungaji unanitazama saa hii, kanisa lako likoje? How people comes, watu huwa wanakujaje? Je, hayo mavazi ushaikataza hata mmoja kwamba usivae hivi? Na je, ukikubali anakuja hivyo, unajuaje kama wanaume wenye wako hapo hawamfuati? Huyo mtu ni mwimbaji, anaimba katika madhabahu na watu wanaona mapaja yake. Huyo mtu anatumika hapo na watu wanaona mapaja yake, wanaona uchi wake. Huyo mtu anakuja kwa kanisa hapo ako uchi. Basi tungekubali, basi ni ukamas. Mtu ambaye hajaokoka akija akiwa hivyo, we celebrate because that person amekuja kutafuta wokovu. Hata akikuja akiwa uchi, tuna celebrate. Lakini sasa mtu akija miezi 2, miezi 3, mwaka, hey, na ako uchi bado, do you mean ana change ama anaanguka zaidi? Inatakiwa mtu akija kanisani mwezi mmoja, wa pili au ameshika hao watu wanavaeje na atembee hivyo. Lakini sasa kanisa likiwa uchi namna hiyo, tunaenda kama tuenda bar. Hata siku hizi watu wa bar ni kama wanavaa vizuri kutuliko. Itakuweje watu wengine wanavaa vizuri wenye hawajui Mungu, lakini wewe unayeenda kila siku kusema Yesu, Yesu, Yesu ni Bwana, Yesu niokoe, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, unakiri kabisa ukiwa uchi, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu ukiwa uchi. Kwani huyu Yesu hawezi kukubadilisha uvae vizuri? Najua mtu ako hapo ananiambia Mungu haangalii moyo, haangalii mavazi, anaangalia moyo. Soma Mwanzo 2, Mwanzo 3 mstari wa 21. Mwanzo 3:21. Mungu alipomaliza Kupea kila mtu laana yake baada wamezini. Baada wamefanya dhambi, wamekula lile tunda. Next ni nini? Alishona mavazi kwa ajili ya mtu huyu. Na si angesema basi Adamu na Hawa nyinyi ni wawili, kaeni hivyo hivyo. Kwa nini Mungu awashonee mavazi? Kuzuia dhambi isiongezeke. Maana mwanaume huyu sasa atakuwa amejua vitu viko wapi. Sasa itakuwa ni hiari ya mwanamke kutoa. Asipotoa mwanaume hafanyi dhambi. Nanyi wanawake msipofanya hivyo, wanaume wengi hawatafanya uzinifu katika makanisa. Mumeangusha wacheza keyboard, mumeangusha wacheza vyombo, mumeangusha wahubiri, mumeangusha watu katika makanisa kwa sababu tu ya kujiuza katika makanisa. Geuza mitindo yako. How comes una nguo zenye unavaa ni kama unaenda kuoga? How comes mwanamke unavaa dera yenyewe kuja kanisani, hauna hata hafu, hauna nguo yote, alafu unatafuta sehemu ya kusimama kwa mlango, wanaume wote wanakuangalia vile umeumbwa. Maana kuna nguo zingine zinakaa kama vichungi. Unavaa nguo yenye unajua hii kweli watu wananitazama mpaka ndani, unasimama kwa mlango, kila mwanaume anakuchungulia. How comes? Kama wewe si agenti wa shetani, wewe ni Jezebel. So chunga mavazi yetu, hata sawasawa na Mungu kuangalia moyo, maana hiyo moyo ndio inayotuonyesha who you are. Huwezi vaa nguo ambayo moyo wako haiko ndani ya moyo wako. Mwenye anakaa ndani yako ndio ana dictate chenye utavaa, chenye utakula, chenye utafanya, vile utaongea. Vile ninavyoongea hivi, aliye ndani yangu ndiye anayeniambia imefika time ya kwenda kuhubiri, hubiri, soma neno, amuka, omba, kula hii, fanya hivi, vaa hii, usivae hii. Na wewe aliye ndani yako, mbona hakukumbushi? Amekwambia hata kanisani utavaa tu vile unataka na ukuje. Na mchungaji wako haoni. Hasa makanisa hayana wanaume, hayana ndoa. Wanawake wengi wako hapo ni single mothers. Wengi hapo ni wa single mother, wanatafuta tu watapata wapi mwanaume. Wanatafuta hadi kwa makanisa. Single mothers, single mothers. Na single mothers anavaa hapo vinguo venye hata vieleweki. Wengine wako tu kwa ndoa lakini hata si ndoa sasa. Maana ni ndoa ya kuvumiliana. Wakati ukiwa na Mungu ndani yako, anarekebisha na kuvaa kwako. Na anaridhisha mume wako na wewe, na utaridhika na mume wako. Hautakuwa na time ya kwenda kutafuta mume wa mtu kwa kanisa. Hutaenda kutega mtu kwa kanisa. Siku hizi waimbaji wengi wa kwaya ndio wazinifu. Wanajulikana na watu ambao hawaendi kanisa. Unaenda kanisa na huku kuna mwanaume mwingine huku nje. Waimba kwaya lakini uko na mwanaume mwingine huku nje. Unafikaga kwa crusade kwamba watu wanakwaya wasimame, hawawezi simama. Nasema mimi sitaenda. Unakuta mwanakwaya mko na crusade siku tatu, hatokei katika hiyo crusade. Hatokei. Maana katika hapo sehemu yenye mnaenda kuimba kwaya, kuna mtu wake hapo. Naye atashangaa, hey, hata wewe unaimbaka kwaya. So hautoki. Utapelekaje injili sehemu yenye unachafuaga kila siku? So kanisa zimefanywa namna hiyo. Zimefumbwa macho namna hiyo. Haziwezi kemea hiyo. Tunakumbukaga tu kusema mubarikiwe, toa mubarikiwe, toa mubarikiwe. Mimi sitakwambia hapo toa sadaka. I'm not interested with your sadaka. Tengeneza mambo yako na Mungu. Ndio hata ukitoa sadaka si ya unafiki. Twasema twapenda Mungu, lakini huyo Mungu tunampenda hayuko ndani yetu. Tunampendaje na hakai ndani yetu? Umejaa uzinzi, umejaa chuki, umejaa vituko. Angalia sasa vile unaishi kwa sababu ya hiyo roho ya Jezebel. Unasema unaabudu sana, lakini ulishanaswa haujui. Mimi nimekuja kukuambia leo hii, badilisha. Nenda kachukua hizo nguo kachome.
Siku hizi unaona hata mavazi mengine yamekuja yamechorwa manyoka, na huyo mtu ni mwimbaji, hana akili, haoni haya ni manyoka. Ingine yamechorwa mapepo, mengine yamechorwa vituko, lakini huyo mtu anashika maiki na anahubiri na hilo vazi, anaimba tu na hilo vazi, anafanya vituko tu, anakuja na hilo vazi kanisani. Mchungaji hawezi kumwambia hii ni mbaya, hii ni nzuri, hii ni mbaya. Maana huyo mtu akiambiwa hivyo, mwisho wa siku atakuwa na kiburi. Watu wamekosa moyo wa upole na upendo na unyenyekevu. Ukiambiwa hii ni mbaya, unatoroka. Nasema nimekuachia kanisa. Beta uniachie kanisa, mimi niendelee kuishi kanisani, lakini huwezi kuja kutumika kwa madhabahu yangu ukiwa hivyo. Enda sehemu, enda kwa waganga. Enda kwa waganga, katafute huko, kakae uchi huko. Waganga ndio wanakaa uchi na wachawi. Sisi kanisani tunavaa nguo. When you come to church, vaa vizuri. Maana hapo si uganga na uchawi. Waganga na wachawi ndio wanakaa uchi. Sisi wana wa Mungu tuna mavazi, yani hata tunapoenda mbinguni kuna mavazi tutavalishwa mapya. So usije kutufananisha na ufalme wa giza. Hatutaki kuwa wana wa giza, sisi ni wana wa nuru na tunapaswa kuenenda katika nuru. Acha Mungu awabariki. Siku ya next time tutaongea, na ukipenda kuwa na swali, you can ask. I'm here, you can consult. Let God bless you. Mungu akubadilishe, abariki ndoa yako, akubadilishe mienendo yako ya kanisa, ili unapoenda kanisani ukutane na Mungu. Usiende kutafuta laana katika hekalu la Mungu. Mungu akubariki. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you.